Vitatu vidogo dogo, nadhani wote mnavijua. Lile la blue kama la delivered, vile vya ST, maisha yanaenda. Kwa hiyo yule anaongopa, anamuongopea nani? Magari ni yake jamani. Kama ameanza kutumia marenji na mke wake Nandi miaka hiyo, lile alishindwaje kulinunua? Hebu angalieni, it makes sense. Kama mnakumbuka wasanii wa kwanza kufungua maduka ya biashara, nadhani ni yule dogo. Ndio mtu wa kwanza kufungua duka la simu kwenye wasanii waimbaji.
Mm.
Sasa emergency, wazungu kwamba emergency, sio emergency. Duka la simu lina hela ngapi? Ni hela nyingi kama muuza magari tu. Sababu simu moja milioni 5, milioni 4. Piga hesabu kwa siku akiuza simu 10, simu 7, anashindwa kununua gari. Kama wewe mtu hali ya chini kila siku unaweka 10,000 10,000 mpaka itimie milioni. Na kuna mwingine anaweka 20,000, na kuna mwingine anaweka 30,000 kwa mwezi 900,000. Sasa kwa nini ushangae kusema Billnass ile gari lake? Ni gari lake. Wanaimba mara ngapi na mkewe? Wamepata ndoa yao bei gani wamepewa? Nadhani katika wasanii wote walioongoza kupewa hela nyingi kwenye harusi yao ni yule dogo. Hakuna mtu yote ajitokeze, hamna msanii. Mzima watu wa benki wananisumbua sana. Simu yangu hiyo wewe weka nani rejection, rejected. Watu wa benki hao wananisumbua sana.
Aweka flight mode bwana. Unasema?
Sijui unanielewa. Katika wasanii Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam, walooa ndoa zao na kupata hela nyingi na shughuli yao, wamekuja viongozi mbalimbali, wasanii wakubwa mbalimbali, matajiri wakubwa mbalimbali, kina Vunja Bei, kina Frank Noise, nani nani, wote wamekuja pale harusi ya Billnass, na kila mtu kuonyesha power yake. Si nguvu, power. Maana nguvu kila mtu anazo, power. Emergency no again power.
Mm.
Power. Sawa, mimi natoa milioni, unatoa milioni 10, unatoa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ilipendeza, mdogo wangu alipata mchango mwingi, kwa hiyo zile hela aliziweka benki. Kwa hiyo zipogi tu zipo. Sawa.
Sasa kwa nini wanamzushia kwamba anazima magari?
Hayo maneno na wakimzushia ndo wanazidi kumpeleka mjini. Sawa, hayo maneno. Hata kama mimi zamani nilikuwa nachukua vya watu nakimbizwa huyo huyo huyo. Leo namiliki gari zangu tatu, kwa nini niogope? Naitwa boss. Unajua sasa hivi naitwa tajiri eh? Hata kama nyinyi hamtaki kuniita, kuna watu wakina tajiri. Nalipokea hivyo hivyo. Angalau sina chochote. Si ndio inabidi sasa?
Doto, tuambie zile Defender sasa hivi zimekuwa habari ya mjini sana.
Ngoja nikwambie.
Nimeona Harmonize amenunua na yeye juzi kati, BILLNASS alinunua, Vunja Bei naye amenunua. Kwa nini hizi gari?
Ngoja nikwambie, ndio gari za kitajiri kwa watoto wa mjini. Sawa? Ndio gari za kitajiri, gari za kifahari. Yaani gari kama nguo. Leo itakuja gari, mwaka huu itakuja gari, miezi 6 itakuja gari. Kwa hiyo kwa mtu mwenye nguvu, mwenye power, tunarudia tena. Nguvu kila mtu anazo, ni power. Lazima ajionyeshe inapotoka gari mpya. Kwa hiyo Vunja Bei ni mjanja, ana power. Kawaonyesha wafanyabiashara wenzie. Sitaki ichelewe hii gari, hata 2025 isigeuke mimi niwe nayo. Basi kaonyesha power, kalipaki. Kwani Vunja Bei si ana magari mengi ya kifahari. Tuna marenji, tuna manini nadhani mnayaona. Yapo tu. Tena hana pressure nao, anawapaga hata vijana wake. Wanatembelea, yeye yuko Maulaya. Kwa hiyo nikaonyesha power. Kalipaki. Kazima watu midomo. Kwa hiyo ndo maisha ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu mwenye power atalinunua. Kwani amjui yale magari ya Kimarekani yametoka sasa hivi mabaya kama sura ya Isa.
Cybertruck.
Yale yanaitwaje yale Marekani kila mtu anayo.
Cybertruck.
Mara mseme sio Cadillac anaendesha na yenyewe yale.
Cybertruck.
Basi yatakuja nayo.
Cybertruck.
Cyber
Truck.
Cybertruck.
Cybertruck.
Sasa wewe muuza magari afu hujui hizo gari zinaitwaje Doto?
Ngoja nikwambie. Kuna magari mengine hayaletwi kwa kufanya biashara, yanaletwa tu kwa power. Hivi elewa maana ya power. Lee Close anaweza kalinunua tu akaenda kiwandani nitengenezee gari kama ile yenye sura kama yangu. Basi ilikakaa mtaani wiki kalifungia ndani. Yaani power kuuzwa. Wewe unayaona magari kwenye mayadi?
Mm.
Unayaona? Sio nayo wenyewe huko.
Sijaona.
Tutarajia naye Doto, tutarajia
Gari inatengenezwa na nondo.
Tumesikia kwamba
Doto naye kumiliki Defender kama BILLNASS au ya Vunja Bei.
Kwa nini similiki mdogo wangu? Ndio mambo turudi tena power. Nitapoamua kujinyima niseme leo mwaka huu nitembee Defender, nitatembelea. Ni vitu vya kawaida mdogo wangu. Hata wewe mwanahabari, au unaona mwanahabari akija ofisini anaficha Prado yake, anaendelea na gari ya kazi. Lakini baadaye mkija kushtuka, mbona huyu ana Prado ya milioni 60? Ni vitu vya ndoto vya kawaida kwenye maisha. Bwana. Kumbe una akili. Power sio nguvu, hata wewe unazo power. Power yani ni mzigo, pesa.
Nimeona wabongo na wenyewe umeamua kuwataki Doto Magari kwa sababu umeamua kuwa upande wa Shamsa Ford kumsifia Rose Ndauka kwamba anajua kuimba, wakati wa Tanzania wanasema hajui kuimba, hajamkubali.
Ngoja nikwambie, Watanzania wana wengi wana visikolokunyo vijiba vya roho. Sawa, yule Mtanzania mwenzetu, sawa bwana. Tunampa nguvu, tunampa power, tunampa uwezo, tunamsupport. Wewe utaposema hajui kuimba unapata nini? Haya, kaa wewe jukwani imba. Alafu mkumbuke Rose Ndauka ndo alitingisha jiji eh. Dada mmoja alikuwa peace kali mno. Nadhani wote mnajua.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kukimbiza Rose Ndauka uzuri wake kwa miaka ya nyuma. Sema dada yetu kashakuwa mama kadhaa kidogo, lakini hamna mtu alikuwa anamguza Rose Ndauka. Ajitokeze. Kwa mwacheni, kaamua tena kuirudisha dunia upya.
Alafu jua anavyomchukia ndo anazidi kumpeleka mjini.
Kwa hiyo upande wako anajua kuimba au hajui kuimba?
Anajua kuimba bwana, we kichogo, kwa nini asijue bwana?
Unaweza ukaimba nyimbo yake hata moja.
Ah, unamuona sasa huyu. Yaani analeta ubishani zima watu wa benki hao.
Watu wanasema Doto wanasema kwamba Doto kwenye kamera unamzungumzia vizuri, baadaye nje ya kamera unamng'onga.
Ah, sina mambo hayo, hiyo unaongea wewe. Alafu mimi mtu mzima usinifanye mtoto. Tutagombana huko na habari. Ananiletea yale mambo ya kina wale watu fudenke, unaona? Mimi mtu mzima bwana, yule dada yangu.
Anajua.
Anajua. Na mimi ndo peke yangu nampambania. Wengine wote visikolo kwinyo ndo, yani roho zenu ndoano. Ndoano ya meli.
Yule Shamsa ndo anamng'onga eh.
Ah, utajua wewe, sitaki maneno bwana. Sijasema bwana Roja.
Na
Wanahabari wabongo, waongo, wagomvi. Dada zangu nakupendeni wote. Sina ugomvi na mtu, mimi mkubwa mwenzenu.
kiutani utani analeta Grammy Tanzania hapa tuzo.
Anaweza akaleta Grammy, kwani asilete? Si anajua kuimba mdogo wangu. Wana habari, msiwe kote huku na huku, kweni sehemu moja, mtakosa kupata habari muhimu. Labda nikwambieni kuna ile nyingine nilikuwa nataka kuisema hii 2025. Matajiri msiwatishe watu walio chini maisha. Wala msiwastue maisha. Sitaki kusikia msemo wenu wa kusema Januari mambo magumu. Sitaki. Unamwambiaje mtu Januari kwa tu unatoka kwenye gorofa na una remote na una V8 yako? Alafu unakuja kumwambia Januari ngumu, anakusubiri getini, anakuomba nauli. Hivi unamaanisha nini? Kwa hiyo aogope maisha. Matajiri, tengueni hizo kauli, acheni roho mbaya. Sawa, Mungu ashakupeni, saidieni watu.
Unamwambia Isa tambua hapa.
Usimtajie mtu ana roho mbaya, huyo mdogo wake anashinda kanisani kila siku, anauza masofa, mtu ana roho mbaya kama nini wa nini. Labda nikwambie, hapa ngoja nikwambie, nyie labda mnaona masiara na habari, mimi hajanitoa maisha Isa.
Lakini tajiri yako yule kweli.
Mimi ndo nimemfanya watu wamwamini, mabenki yamjue. Sawa bwana, watu wazito waende kununua magari kwa jina langu. Isa na unaona magari yote ni yangu mimi. Kila mtu ana magari yake. Isa hajawahi kunipa hata msingi milioni 2 ndio tuanzisha. Mimi ndio kila siku nikiwa mikoani, kuna mtu anaingiza milioni 10 huko, kuna mtu anaingiza milioni 50, tena anashtuka. Kweli inaingia, namwambia kata simu, hiyo inaingia. Namtumia risiti silivu ya benki. Isa sawa bwana, watu wazito waende kununua magari kwa jina langu. Isa na unaona magari yote ni yangu mimi. Kila mtu ana magari yake. Isa hajawahi kunipa hata msingi milioni 2 ndio tuanzisha. Mimi ndio kila siku nikiwa mikoani, kuna mtu anaingiza milioni 10 huko, kuna mtu anaingiza milioni 50, tena anashtuka. Kweli inaingia, namwambia kata simu, hiyo inaingia. Namtumia risiti silivu ya benki. Isa na mbaya bro, nisikize. Ah, magari tunaendesha si ya Isa, ya watu binafsi nje. Doto S3 tuuzie magari yetu.
Kwa hiyo wewe hujaajiriwa na Isa.
Haja niajiri mimi, mimi ndo nimemwajiri. Jamani, hem tambueni hilo.
Sio bosi wako.
Lakini si tajiri yule mwenza.
Sie tajiri yule mwaminifu. Unajua tukuje kugombana vipi?
Umetuchanganya hapo Doto sasa.
Yule mwaminifu.
Kwa hiyo sio mwaminifu.
Sie mwaminifu, sina muda kukaa ofisini. Na mambo mengi ya kimjini bado sijajipata. Kwa hiyo natafuta riziki. Yule kwa sababu ni mwoga na maisha, anakaa ofisini, anatega.
Hebu mpigie simu tusikie anavyokuita.
Sawa.
Nakuita tajiri, hebu mpe simu, mpe simu.
Leo.
Tujue kwa sababu umetuchanganya.
Kama simu yako ya kwanza akipiga simu anapokeaje?
Haya.
Tajiri au ndo
Ngoja muone. Simwiti mimi tajiri jamani, mjue hivyo.
Unamuita nani? Kijana wangu?
Ngoja uone, ngoja usikie, make mnabishaga. Isa, jina lake kuandika gumu.
Hebu mpigie.
Na hapo kusoma sijui nakuaga na gharama hii ya hii kama mshale.
Weka loud sasa.
Isa Tambu.
Weka loud.
Kama mshale.
Umeandika hisa.
Isa.
Ah, ndio mjue.
So